Cha kisasa. Roho Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kwa waganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Isaya anasema na watu waliofungwa mahali, lakini sehemu moja ya kifungo, moyo uliovunjika. Huko moyo uliovunjika. Sasa kipengele cha moyo uliovunjika nadhani ni cha wiki nzima. Lakini moja ya nilijiuliza sana moyo unavunjikaje? Lakini nikagundua moja ya kitu kinachofanya moyo unavunjika ni ule moyo ambao ulikuwa umetarajia jambo au ulikuwa na matarajio fulani, alafu yale matarajio hayakutokea, hayakutimia. Kile kitu kilichotakiwa kutokea hakikutokea kama kilivyokusudiwa. Kwa hiyo moyo unavunjika. Moyo unavunjika kwa sababu ya matarajio ambayo yalikuwa yametarajiwa hayakutokea. Methali 13 mstari wa 12 anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali ahadi ya mtu ikipatikana ni mtu wa uzima. Kuna kitu kinatarajiwa, yako matarajio, lakini naamini kila mtu kwa kadri Mungu alivyomweka ana ndoto, ana maono yake, lakini ana malengo fulani ambayo anatarajia sana yafanyike kwa kipindi fulani, au anatarajia jambo fulani la kumsaidia, la kumwezesha, kumtoa mahali fulani. Sasa maana yake ni kwamba kile kitu kikikataa, kikiharibika, au kama kikutokea, hapa panahitaji sana msaada wa Mungu. Maana mtu anaweza akakata tamaa, mtu anaweza akachoka, na moyo ukivunjika inafika mahali mtu hata la utendaji wa kazi unapungua. Lakini mahali pengine kabisa mtu labda anaacha kwa sababu anaona kwamba hakuna sababu yoyote. Kwa maana yake moyo unaovunjika, Isaya ndo anasema kwamba ili kuwaganga waliovunjika moyo. Nini kinahitajika kuganga moyo? Mafuta. Anasema amenipa mafuta, amenitia mafuta ili kuwaganga moyo. Haleluya. Ile Alhamisi kama sijasahau, nafikiri ndo tulizungumza kipengele vya chache hapa, akasema ndani ya moyo wa mtu tulisema kwamba kuna vyumba vitatu vikubwa. Ndani ya moyo wa mtu kuna vyumba vitatu. Tulisema kuna vyumba vitatu. Cha kwanza tukasema kuna chumba cha hazina, ni kama store ya kutunza au kuhifadhi vitu. Kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya majira, unapoweka kitu fulani store, kina majira ya kutumika. Kwa ina maana moyo unapotunza kitu kina majira fulani ya kutumika, kina wakati kitahitajika kwa ajili ya matumizi. Sasa bahati mbaya ni kwamba yako mambo moyo umetunza, hata yeye mwenyewe mtu asijue kama moyo umetunza, lakini moyo umetunza. Jambo la utakuja kugundua au utakuja kutambua kwamba moyo umetunza kitu au umehifadhi kitu, siku nataka kufanya jambo na kwama, au utajua, lakini utashangaa tu kuna mazingira ambayo unakwama, kumbe ni kwa sababu hazina, kile chumba cha hazina kimetumia store yake kikatoa jambo likazuia jambo. Sasa wewe una habari. Kwa sababu nilisema yako mambo mengine ambayo yameingia kwenye chumba cha store toka tumbo la mama, mapito ya mama aliyopitia, changamoto wakati mtoto ko tumboni kwake, yako mateso aliyopitia, kuna changamoto nyingi kwenye mambo fulani alipitia, alikutana na mambo mengi ya kuumiza, labda alitelekezwa, aliachwa, lakini hakufanywa vile alivyokuwa anataka, labda alikutana na ugomvi na dhoruba za mbalimbali. Kwa hiyo lakini mama asilimia fulani kubwa alitembea kwenye machozi wakati alikuwa mjamzito, alitembea kwenye machozi, mazingira ya machozi. Kwa maana yake ni kwamba yale kwa sehemu yanaingia ndani ya mtoto. Kwa ni kama yanahama kwa mama yanaenda kwa mtoto. Sasa mtoto hana habari. Asilimia kubwa inawezekana wale waliozaliwa wengi sana wajui labda mama alipitia vitu gani, na yamkini labda hata kama wakijua labda washughulikii kwa sababu hawajui madhara yake. Lakini moyo unahifadhi vitu ambavyo mama alipitia changamoto fulani, moyo unatunza, unahifadhi, baadaye unaanza kuzuia sasa. Okay, tukasema kwa mfano mtoto anayezaliwa ambaye hakuzaliwa kwenye familia rasmi au kwenye mfumo rasmi. Alizaliwa hapo tu kwa bibi mzaa mama, akalelewa hapo basi, hakukuwa na baba na mama. Yako mambo kadha wa kadha ambayo anakuwa ndani yake. Moja, anakuwa na roho ya kukataliwa. Pili, anakuwa na roho ya kutofanikiwa. Lakini mara nyingine anaweza kama mtu mpweke mpweke. Kwa maana yake anasema hivi ni vitu vinahifadhiwa ndani, lakini pasipo kujua mtu atashangaa tu, bwana nafanya hiki, bwana najifanyisha nafanya bidii, bwana najituma, lakini sioni matokeo. Kumbe kuna vitu viko kwenye moyo vinazuia kwa sababu ya wakati mtoto akiwa mchanga ndani ya tumbo la mama. Lakini kuna wakati mtu alizaliwa. Siku ulizaliwa nini kilifanyika? Nyakati zako za kukua, mambo gani yalifanyika? Ibada gani zilifanyika? Matamko gani yalitokea? Yale yote moyo yanatunza kwa majira fulani. Sasa unashangaa kwenye kipindi fulani cha maisha yako, yako mambo tu yaendi, kuna mambo tu hayafanikiwi. Haleluya. Lakini tukasema kifupi tu kwamba jambo linawezekana likafanyika na kizazi cha kwanza, alafu likaja likatengeneza aidha mafanikio, matunda kwenye kizazi cha nne, au hata na zaidi ya kizazi cha nne, au kikatengeneza madhara. Unaweza ukaona kizazi cha Adam, mtu aliyekuja kukiinua tena baada ya uasi ni mtu anaitwa Nuhu. Nafikiri Nuhu ni karibu kizazi zaidi ya cha saba. Kwa maana yake amekuja kunyanyua sasa baada ya sadaka na baada ya maelekezo ya Mungu. Lakini kuna kipengele ambacho sikukisema siku ile, kanasema ndani ya chumba cha hazina kunaweza kutunzwa huko agano la urithi lililowekwa tangia kutoka kizazi cha kwanza. Tangia kizazi cha kwanza. Ndani ya tumbo, ndani ya chumba cha hazina kunaweza kukatunzwa huko agano la urithi lililowekwa tangia kutoka kizazi cha kwanza. Hili agano la urithi lililowekwa na kizazi cha kwanza katika vizazi vingine, anasema katika vizazi vingine vifuatavyo, ili agano linakuwa liko moyoni au linabebwa na moyo. Haleluya. Labda nirudie. Ndani ya chumba cha hazina kunaweza kutunzwa huko agano la urithi. Agano la urithi. Kunaweza kukatunzwa huko agano la urithi. Alafu nikasema ili agano la urithi lililowekwa na kizazi cha kwanza katika vizazi vifuatavyo linakuwa limebebwa na moyo. Moyo unabeba ili agano. Kwa hiyo mtu anatembea na ili agano. Hii ni kitu kimerithishwa kutoka kwenye ukoo fulani, kutoka kwenye kizazi fulani. Mtu amerithi kitu. Watu wanaweza karithi tabia fulani, lakini watu wanaweza karithi aina fulani ya mateso. Kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 16. Ebrania 6, Ebrania 9:16. Ebrania sura ya 9 mstari ule wa 16, Biblia inasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyefanya. 17, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa mtu kwa mtu, kwa kuwa lina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyefanya. Haleluya. Agano la urithi linatukia pale palikokufa mtu. Yaani maana yake ni kama ndo linakabidhiwa au ndo kama linahamia. Wakati mwenyewe anaishi, anabeba mambo yake mwenyewe. Akishaondoka hilo agano, kuna watu wanahusika nalo, wanaanza kulibeba hilo agano. Wako watu wanahusika kubeba hilo agano. Haleluya. Yesu asifiwe. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 4, kuna kitu nataka uone pale. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 4. Kile kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 4. Kizazi huenda, kizazi huja, nao dunia hudumu daima. Yaani maana yake ni Vitu havijawahi badilika, ni vile vile. Watu ndo wanabadilika, lakini mambo yapo. Kwa hiyo kama jambo fulani lilikuwa kipindi fulani, basi kuna kizazi kipo kingine kimepokea, kinaendeleza, mambo yanarithishwa. Kwa anasema agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa mtu. Kama yuko hai anabebana na mambo yake. Mfano mfupi ni kwamba wakati Yesu anaishi, asilimia kubwa alifanya mambo mwenyewe. Alitumia wanafunzi hapa na pale, lakini kumbuka ndo alikuwa anabeba Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo alikuwa anamegea tu kidogo, wanaenda kufanya kazi, labda ameenda kukemea mahali mapepo, labda ameenda kuhubiri injili mahali, lakini Roho Mtakatifu alikuwa amembeba yeye. Lakini siku alikufa alafu akapaa, ndipo alisema kwamba baada ya siku hizi chache nitawaletea nguvu. Maana yake ni kwamba sasa baada ya kufa ndo aliachilia sasa kila ambacho alikuwa amebeba yeye, ndipo alipokiachilia sasa kwa wale walikuwa wanaitwa wanafunzi, hapa wakaitwa mitume saa hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kipindi kile unakumbuka mara nyingi nyingi kuna mambo yalishindikana. Walipokutana na ule kijana mwenye kifafa ilishindikana. Yako mambo kadhaa wa kadhaa ambayo hawakuyaweza kwa sababu bado uwezo wa Mungu au zile nguvu bado alikuwa amezibeba Yesu. Lakini zilipokuja kuachiliwa kwao, sasa nao wakafanya mambo, matukio. Nafikiri kuna matukio ambayo yamkini labda Yesu aliyafanya siku sijasoma mahali, lakini utakuta kuna sehemu fulani yalifanywa kwa kiwango kikubwa sana. Ukisoma Petro, nyakati fulani alipokuwa amefanya huduma amechoka, wakati anarudi zake labda nyumbani au kwenye kituo, watu walikuwa wanaweka tu wagonjwa sehemu kivuli chake kipo. Kwa hiyo wakati anapita kivuli kinanyanyua watu. Si tu kinaponya, kinanyanyua kiwete, kinafanya kazi kubwa. Kivuli tu, awekee mtu mkono wala aongei, kivuli chake tu kinaponya. Nguvu za Mungu ziko kwenye kivuli. Lakini kipindi fulani Paulo alikuwa anaombea leso, vitambaa, anatuma kwa watu, vinaenda kuponya watu, vitambaa tu. Kwa sababu ya mkini alikuwa ana uwezo wa kufika sana kwingi. Anahubiri sehemu fulani, sehemu nyingine watu wana shida na ratiba inawezekana isifika haraka kule, basi vitambaa vinaomba vinatumwa, watu wanaponywa. Sasa kwa nini? Kwa sababu kipindi hiki Roho Mtakatifu ameshatoka kwa Yesu, ameachiliwa kwa watu saa hizi. Yesu alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo maana yake kuna uwezekano pia mkubwa sana kwenye kizazi fulani, kama mtu alikuwa anabebana na mambo yake, baada ya kufa vile vitu vinarithishwa, vinaachiliwa, vinarithi. Aidha ni maroho fulani, watu wanarithi tabia, watu wanaweza wakarithi magonjwa, wanaweza wakarithi aina fulani ya maisha. Kuna mpaka fulani umewekwa, watu wanarithi ule mpaka wa maisha. Unashangaa kuna aina fulani ya maisha watu hawavuki. Kwa sababu gani? Ule ni mpaka, au ilikuwa ni makubaliano, au ni miungu imeamua kuzuia kwa makusudi fulani. Haleluya. Ndio maana unakuta kuna familia fulani hawavuki kiwango fulani cha elimu. Ukitaka kuvuka ni mapambano. Lakini kuna kiwango fulani hasa kiliweko cha fedha. Huwezi kuvuka kiwango fulani cha fedha mpaka upambane utoe mpaka, kwa sababu kuna kiwango cha fedha ambacho kiliweko pale. Lakini mahali pengine inawezekana si tu kwamba ni mapepo, ila Mungu aliwapa wale watu alafu hawakutumia kama alivyotaka, kwa akaweka pale, akaweka zuio. Kwa ina maana kizazi kinachofuata kinakuta liko tamko la Mungu la zuio, kwa sababu watu walipewa vitu hawakutumia kwenye kusudi la Mungu, kwenye mpango wa Mungu. Maana yao Mungu akazuia vile vitu. Yesu asifiwe. Wakati fulani nilipoanza kumwomba Mungu kwa ajili ya uchumi, alinioji maswali fulani. Swali la kwanza aliniambia, nilibariki baba zako nikawapa mazao, lakini walipokuwa wanapata mazao hawakunikumbuka, hawakuniheshimu mimi, walifanya vitu vingine. Sio ajabu waliongeza wanawake, lakini sio ajabu ndo walianza kujifunza kuloga, ndo walianza kufanya matukio fulani fulani. Sasa Mungu akaniambia, kama unahitaji nikubariki, lazima unaonyeshe utawajibika vipi na hizo baraka zangu. Tena si kunaonyesha kwa maneno, inahitaji unaonyesha kwa vitendo au kwa maandishi. Nataka unionyeshe kwa maandishi.
Kama nikikubariki utafanya nini? Maana hao niliotangulia kuwabariki walifanya walivyofanya, walifanya tu vituko, hawakunikumbuka tena. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale sura ya 8 anasema niliwajaribu nikawaonja huko. Aliwajaribu alafu akawaonja. Kwa ina maana kuna kipindi fulani Mungu anatoa kitu, si kwamba ndo ametoa kabisa, lakini anajaribu kwanza mtu, anajaribu kizazi fulani kwanza. Sasa kuonja kwake ni kwenye matumizi. Unapoenda kutumia amekuonja, unatumiaje? Unaelewa nini? Kama unamwona mwenzako ana, wewe unamuona onaje? Unaweza kumhurumia au unaweza kumsema vibaya au unaweza kumkashifu au ukaona kama hafai. Kwa hiyo maana Mungu anasema niliwaonja, niliwajaribu huko alafu nikawaonja, alafu anasema ili baadaye niweze kufanya jambo. Kuna vitu Mungu anaweza kapitisha kwanza kama kupima, kama kujaribu, ili baadaye afanye jambo kubwa. Ina maana hapa kwenye kujaribu hapa, kama mtu akikosea, inawezekana akabaki pale pale, inawezekana kikashushwa, inawezekana kikaondolewa kabisa, ikabaki kile kiwango cha mana tu. Maana yake ni kuishi maisha ya riziki. Unakutana na maisha ya riziki, unapata tu fedha ya kukidhi mahitaji, hujawekeza, una akiba. Yaani hivi vitu, kwa sababu mwanadamu anatakiwa aishi kwenye fedha. Kuna kitu inaitwa matumizi. Matumizi ni moja hapo ya maisha. Lakini kuna kitu inaitwa akiba, ni aina ya maisha. Lakini kuna kitu inaitwa uwekeza, kuwekeza mahali ni aina ya maisha. Sasa unaweza ukaona unapata vifedha tu vya kula, vya kunywa, mavazi. Mavazi yenyewe si kwamba ni yale sana, unavaa tu ili mradi umestiri mwili. Kwa maana yake ina maana kwamba kwa nini unaishi kwenye kipimo cha namna hiyo? Aidha ni kwa sababu ni Mungu alizuia. Baada ya kutoa fedha akakuta zile fedha zinatumika kwa uharibifu. Mungu ametoa fedha zinatumika kwa uchawi, kudhuru watu. Mungu anatoa fedha zinakuwa za kunyanyapaa, kutesa, kusumbua watu wengine. Anazuia, anaweka break. Sasa kizazi kijacho lazima kitafuta hii breki ilitokea wapi. Inawezekana ni Mungu, ni miungu inazuia, kwa sababu watu ambao walikuwa wanaishi nyakati hizo walikubaliana na mizimu na miungu ya kwao kwamba ili tufanikiwe tutakuwa tunaleta damu ya watu, ili tufanikiwe tutakuwa tunaleta damu za wanyama. Walikubaliana hivyo. Sasa wewe ambao unataka kufanikiwa leo, yako masharti hujatimiza. Kwa hiyo kuna vitu havifanyiki kwa sababu kuna mambo umekiuka. Yesu asifiwe. Ngoja tusome Kumbukumbu la Torati sura 8. Najaribu kuzungumzia habari ya urithi. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, tuanze mstari wa 12 tuone. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 16 pale anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Unajua kufanikiwa nako ni jaribu, kama vile umaskini ni jaribu. Yaani ukifanikiwa, usipoangalia pana kunyang'anya Mungu ndani, au unapungua au unaisha kabisa. Kwa maana yake anasema angalia utakapokula na utakaposhiba na kujenga nyumba nzuri, kila kitu pale ni pazuri, mpaka una pa kuogea, yani kuna bwao la kuoga, si yale ya bafu, una swimming pool pale nje. Sasa una vitu kadha wa kadha, yani unaenda pale kwa mtu ni kama hoteli fulani. Unajua tunatakiwa tuishi kama tu hoteli fulani nzuri. Yaani tutakuwa tuishi nyumbani kwetu kama hotelini yani. Hoteli pale kuna swimming pool, kuna garden nzuri pale, kuna mambo mbalimbali pale, ndio tutakuwa tuishi namna hiyo. Sasa anasema inawezekana wakafika kiwango hicho. Sasa anasema kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani, kwa sababu kuna watu wanajenga nyumba hawakai ndani. Unakuta wanakaa mabundi huko au unakaa si popo. Yaani kwa sababu ardhi yako inawatapika. Unaenda maeneo fulani manyumba ni makubwa, watu hakuna watu. Kwa nini hawakai? Ardhi imewatapika, imewakataa. Anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Hapa alikuwa anatoa angalizo. Anasema na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke. Kumbuka anasema habari ya moyo. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Anachokisemesha hapa sio roho, anasemesha moyo. Anasema aliyekutoa katika nchi ya Misri. Kumbuka mahali Mungu alikuokota. Yaani anajaribu kwamba angalia mahali nilikutoa, nimekuleta mpaka hapo. Sasa si kwamba tumefika, nimekuleta mpaka hapo. Ukifanya vizuri tutaendelea, ukifanya vibaya unaweza ukabaki au ukarudi. Lakini anasema uwe makini, uwe mwangalifu kule ulikotoka ukafika mahali fulani, usio ukajisahau. Yaani kama anajaribu kusema usijisahau. Anasema katika nyumba ya utumwa. Sisi sio lazima tutolewe kwenye utumwa kama Israeli. Inawezekana kuna mahali Mungu alitutoa, tunajua. Anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi yenye kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. 17, 16, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Amekutweza, anakupitishia mtihani fulani. Huko mtihani unapitia. Okay, nilikuwa namwambia mtu mmoja jana kwamba mshahara inawezekana ni mbegu tu. Mungu anajaribu kucheki, lakini mshahara huwa hautoshi. Jinsi unavyotumia mbegu, Mungu anajaribu kutengeneza mambo mengine. Unakuta mtu ana mshahara lakini ana vitu vingine vingine ambavyo vinaweza vikaingiza fedha. Kiswahili kingine wanaita njia za vipato. Kwa ina maana kuna njia zingine, sio mshahara tu. Mshahara ni mbegu tu. Hakuna mshahara duniani unatosha. Hata kama mtu akilipwa milioni 50 bado vitu ni vingi kulingana na level yake, kulingana na mazingira yake. Kwa maana yake ni kwamba wewe unaweza ukaona milioni kubwa 10 ni nyingi sana, lakini kuna mtu akipata milioni 10 hazimtoshi kwa mwezi, kulingana na mazingira yake, nafasi yake, watu walio nao, hazimtoshi. Kwa hiyo wewe kwako ni nyingi sana. Kwa maana yake kila siku fedha ikiongezeka, yamkini mahitaji yanaweza kaongezeka. Kwa maana yake ni kwamba palihitajika mzunguko wa fedha uwe mkubwa kuliko matumizi, mkubwa kuliko mahitaji. Mzunguko wa fedha unapokuwa mdogo kuliko mahitaji, hii ni changamoto. Sema ni changamoto. Maana kuna sehemu fulani inabidi tujibane, hata kwenye vitu vya lazima, hata kwenye vitu muhimu, hata vitu vya msingi sana, inabidi tujibane. Kwa nini tunajibana? Fedha ni kidogo, inabidi tujibudget. Kulikuwa mna sababu ya kujibudget, lakini fedha ni ndogo. Mzunguko wa fedha ni mdogo kuliko mahitaji. Fedha ilitakiwa iwe nyingi kuliko mahitaji, ili tuwe na akiba pia, ili tuwekeze na vitu fulani fulani. Biblia inasema kwamba tunatakiwa tufanye vitu mpaka tuachie wajukuu, mpaka wajukuu wapate. Sasa lakini saa nyingine inashindikana, hata watoto tu. Ukishamaliza kuwasomesha unaanza kuwadai sukari. Yaani watoto tu unaanza kusumbua. Wakati Biblia inasema hata wajukuu wakute vitu tumeweka, wale vetu. Mjukuu hali cha baba anakula cha babu, itakuwa hichi ni kizazi cha juu. Maana kama mjukuu ataanza kula vya babu, vya baba vipo, vya kaka anatunza, ina maana hiki ni kizazi cha juu sana. Kwa maana yake ni kwamba anasema, lakini kwa nini tunakosa mambo ya namna hii? Mungu alipotupa vitu akatupima, alikuta sisi ni dhaifu, vitatumaliza. Kwa akaondoa, akaachia riziki tu. Kumbuka kipindi kile cha jangwani kilikuwa ni kipindi cha mtihani. Mungu hakuwa na sababu watu wakakaa jangwani miaka 40, ilikuwa ni safari ya siku chache tu. Lakini Mungu kuna kitu alikuwa anashughulikia pale. Kumbuka Mungu alitoa watu Misri kimwili, lakini alitaka kuweka pale Misri, aliwaweka pale jangwani ili aondoe Misri ndani. Baada ya kuondoa Misri, awapeleke alikotaka. Lakini ikashindikana Umisri kutoka ndani ya watu. Mungu akawamalizia jangwani wote waliotoka Misri, kasoro Yoshua na Kalebi, na waliozaliwa pale. Kwa maana yake ni kwamba kuna kitu fulani Mungu usipokubali akakiondoa ndani, usipokubali maisha fulani akaondolewa, kuna vitu Mungu hataruhusu kwako kwa sababu vitakuangamiza.
Kwa Mungu atavizuia. Kwa maana yake kuna kipindi fulani cha kuteswa. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa kuna kipindi fulani imani inakuwa kama inapita bonde fulani. Hapa ni kama kipindi cha changamoto. Hiki ni kama kipindi cha mtu anaweza kaona kama cha mateso, kama cha majaribu, lakini hapana. Kuna vitu Mungu anataka kuvikunguta fulani, lakini kuna vitu Mungu anataka kuvitoa kwa sababu ya anakukupeleka. Hataki uende na hivyo vitu. Kuna vitu anataka kuvitoa. Vinakaa wapi? Moyo wa mtu. Ndio maana akasema angalia moyo wako usio kainuka, maana umekula, umeshiba, umejenga, una makundi ya ng'ombe, una makundi ya kondoo. Mbali ya hapo una dhahabu, una fedha. Mtu alio mpe ng'ombe hazina idadi, kondoo hawana idadi, ana fedha akaunti za kutosha, ana dhahabu makilo, magramu ya kutosha, alafu mwambie aje kanisani? Ni ngumu sana. Kwa maana yake anasema wako wachache wanaweza wakaweza, lakini asilimia kubwa sana inaweza ikawasumbua. Kwa hiyo maana yake anasema moyo unarithi vitu. Kuna mkandamizo fulani, vitu vinarithishwa kwenye moyo wa mtu. Akienda Marekani anavyo, akienda Ujerumani anavyo, akienda South Africa anavyo. Kuna vitu fulani vinapambana na mtu. Kipindi fulani wakati nilienda kuombea mtu, zile roho zilizungumza sana. Lakini moja ya jambo walilosema ni kwamba walisema hawa tunawakandamiza hiki kizazi kwa sababu babu yao alikuwa mchungaji. Sasa wakasema sisi mizimu hatukutaka vitu vya uchungaji sisi kwetu. Kwa hiyo ni kama alileta vurugu fulani kwetu. Sasa wakasema ndio maana tunakandamiza kizazi chake. Moja, kwenye ile familia watoto wa kike hawaolewi. Baadhi ya walioolewa hawajazaa. Lakini ule binti ambaye alikuwa naomba naye ameniambia, baba, nimefanya sensa, kizazi cha babu yangu hakiongezeki kwa sababu mpaka wajukuu hakuna mwenye watoto zaidi ya wawili, na hata akiwa na watatu wanafariki baadhi. Nasema yani ni kama vile kinaenda kuisha, hakipandi, hakiongezeki fulani. Sasa unajua alikuwa na mdogo wake huko Marekani. Kule alikuwa na mwanamke mzungu, ule mzungu ameenda kumshtaki akasema huyu kwanza ana sijui nini ya kuishi huku Marekani. Kwa ina maana kwanza hakuwa na kazi yule kijana, mama ndo anahangaika hangaika amtumie mtu hela Marekani. Mama mwenyewe ni mzee, ni zaidi ya miaka 60. Kwa maana yake ndo anahangaika hangaika. Kazi hana, anazunguka tu, hana nauli ya kuja nyumbani. Sasa unajua wakati naomba pale waliponieleza kile kitu nikakishughulikia, nikaondoa ile adhabu. Baada ya siku nadhani wiki hivi, ule mzungu akaenda akasema nimekusamehe. Alafu akaenda akafuta kesi mahakamani. Alafu ule bwana akapata kitu anaita permit work, kwa hiyo akapata kazi. Sasa nataka kusema ni kwamba ni kweli ameenda Marekani, lakini moyo wake una faili la roho kandamizi. Kwa ina maana ile ardhi ya Marekani ilivyomtazama ilisoma faili lake ndani, ilisoma faili la kule ndani yake, likafahamu kabisa huyu ni fulani wa fulani na kuna kitu hatakiwi kifanyike kwake. Kwa maana yake ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kaini, Biblia inasema kule kwa Kaini anasema nitakuwekea alama ili kila mtu atakuona atajua wewe ni mwenye laana, ili asikuue. Kwa ina maana mtu anatembea na alama fulani kutokana na kizazi alichotokea, lakini hizi alama ziko kwenye moyo. Lakini mahali pengine huu urithi inawezekana ukakaa kwenye ufahamu, unaweza ukabebwa na ufahamu. Lakini urithi mara nyingine unabebwa na tumbo la uzazi. Ili nini? Ili kuendelea kuachilia vizazi vijavyo. Kwa ina maana kwenye ule uzao, sasa ule uzao unapotoka kuna vitu vinazidi kurithishwa. Kwa ina maana kwamba hivi ni vitu vinazidi kurithishwa ndani. Kwa hiyo yamkini ndio maana tukiokoka kuna vitu tunastahili kuendelea kuvishughulikia, kuvisulubisha, kuviua ndani, kwa sababu havitamwachia Mungu akae sawa sawa. Maisha yetu yanataka kile kiwango Mungu anachotaka, kwa lazima tusulubishe. Ndio maana sasa anasema niliwajaribu, anasema niliwatweza. Unajua kutweza ni kama kuzamisha fulani. Kwa kuna pindi yani mlikuwa mnaona barabara imenyooka, lakini mimi Mungu nikatengeneza bonde tena si dogo. Na kunyanyuka kule si rahisi. Mpaka siku nitasema nyanyuka.
Wakati uko pale kwenye bonde, mimi Mungu kuna kitu nataka kukitengeneza ili ukinyanyuka, usinyanyuke ule ulioanza safari, unyanyuke uliorekebishwa, ulioumbika. Yaani mtu aliyeumbika fulani, unaumbika. Mtu Mungu anataka kuumbe fulani. Ndio maana kile kitabu cha Galatia 4, Galatia sura 4:19, Paulo anasema watoto wangu nawaomba mpaka Kristo aumbike ndani, mpaka aumbike. Yani ila hali yenu iishe, abaki tu Kristo. Kwa maana yake anasema kwamba uko urithi unaweza ukaachiliwa, lakini kuna urithi wa mateso. Watu wanaweza wakatembea na urithi wa mateso. Unashangaa tu popote wanakoenda hicho kizazi hawakubaliki, wanakandamizwa kwenye haki, yani kuna haki zao zinakandamizwa. Lakini unashangaa hicho kizazi au wa kiume tu au wa kike tu ndo hazina utulivu, au wote. Aliolewa na kandamizo zake, alioa mwanamke anakuja na vituko. Wote wanaume wanapata wanawake wenye vituko, wanawake wanaolewa na wanaume wanaowanyanyasa. Yaani wao wote ndoa zinasumbua. Kwa nini zinasumbua? Kuna kitu kilifanyika mahali, moyo ukatuza. Kwa hiyo kinarithishwa. Ule aliyefanya hicho kitu hayupo tena, lakini sasa kinaendelea mpaka kikuta watu watapata hekima jinsi ya kushughulikia hiki kitu. Haleluya. Maombolezo 5:7. Kile kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Wala ambao hawajawahi kukisoma kiko baada ya Yeremia. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, yaani maana yake walishaondokaga, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kumbuka Biblia asilimia kubwa izungumzia habari ya babu. Kwa hiyo inawezekana hata ule babu wa ukoo anaitwa baba zetu. Nasema baba zetu walifanya dhambi hawako, ila sisi ni kama leo ndo tunakula ile matunda ya ule mtu walioteshaga kipindi fulani. Sasa anasema kwenye mstari ule wa 8, watumwa wanatutawala. Yaani mpaka mtu ovyo tu anawasumbua yani. Kwa anasema unajua kuna watu wengine ukiona mpaka wanakuja kumiliki uchumi kiukweli, unashangaa kabisa. Hawana akili kiivo, lakini wanasumbua. Kwa nini wanasumbua? Kwa sababu kuna hukumu ya Mungu. Kwa nini kuna hukumu ya Mungu? Watu walijiuza kwa miungu, wakafanya ibada, wakafanya uasi. Kwa hiyo Mungu ameamua kuwauza kwa watu dhaifu tu. Anasema watumwa si watu wababe, watumwa tu wanatutawala sisi, wanatunyanyasa. Kwa nini wanatunyanyasa? Kuna mambo yalifanyika. Yesu asifiwe. Tunamalizia mstari anasema wa 8, watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Yaani jamii inateseka, hakuna msemaji. Hakuna msemaji wao. Hata watu wakisema sisi ni wasemaji wa watu fulani, ni uongo, sio halisi. Si unanielewa? Watu wanajinadi kwamba sisi ni wasemaji, si watu fulani, lakini ni uongo, kwenye uhalisia sio kweli. Kwani anasema tunatawaliwa na watu wa fulani tu, hakuna mtu msemaji sisi, hakuna wa kutusemea sisi, tunaonewa. Labda Mungu akupe neema upambane mwenyewe, lakini una msemaji. Kwa maana yake anasema kwamba watumwa wanatutawala wala hakuna wa kutuokoa. Mstari ule wa 9, ule mstari wa 9 anasema twapata chakula kwa kujihatarisha. Yaani mpaka uweke chakula mdomoni hapa umeteseka. Unaona? Yaani mpata, unajua siku moja alikuwa tuna mtu mmoja alikuwa tunapiga simu mahali nchi moja. Unajua akasema mtumishi saa hizo wamelala. Yaani saa hizo labda ni saa 5 mchana lakini wamelala. Anasema wana matrilioni ya hela. Kwa hiyo hana shida ya hela, melala. Na hawafanyi kazi sana, yani ni kwamba watu wanaenda kuchungulia shughuli zao kule zinavyoendelea, lakini kunaingia matrilioni ya shilingi. Kwa maana yake anasema kwamba yani Wewe kula vitu vinaachiliwa. Wewe unahangaika mchana na usiku, tena una miradi karibu mitatu minne, bado hamna kitu. Una mradi wa ng'ombe, una mradi wa shamba, unalima, si unafanya biashara, si yani ukijaribu kucheki una miradi karibu mitano. Lakini ukija kukusanya, leta basi hata milioni una. Mwenzako ana kamradi kamoja tu, ana mamilioni ya shilingi. Sasa nataka kusema, anasema watumwa wanatutawala, hakuna kutuokoa. Lakini anasema hata chakula ni kwa hatari. Yaani tunakula katika baada ya kuishi kupita mazingira hatarishi, tunapita maisha hatarishi, ndio tunapata angalau kula. Yaani mpaka yani ni kama vile umeoko siri nju katolo damu kapewa chakula. Yesu asifiwe. Tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Yaani huko tuliko tunapita ni taabu tupu. Umekwepa vitu vingi, umekwepa hatari nyingi, ndipo unapata riziki. Unaweza ukaona. Anasema mstari wa 10, ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hatari ya njaa ituteketezayo. Inawezekana si njaa tu ya kula, kutokana na mapungufu mengi yaliyoko kwenye maisha. Naona eh? Yaani ngozi imekuwa nyeusi kwa sababu si kwamba uli, ni kweli unakula, lakini yako mabonde mengi kwenye maisha na yana jinsi ya kushughulikia kwa haraka. Akili inawaza mpaka ngozi inabadilika. Anasema ngozi ni nyeusi kwa sababu ya taabu tunayopitia. Kwa maana yake anasema kwamba mtu wa Mungu unaweza ukacheka, lakini ni kitu sio rahisi sana. Unajua tunatakiwa tufanye vitu vya Mungu kirahisi sana. Yaani kirahisi tu. Lakini tunafanya kazi ya Mungu kwa shida. Yaani kwa kuteseka. Unajua hamna kitu nachukia kama kuifanya kazi ya Mungu kwa kubembeleza watu wafanye. Mimi sipendi kabisa. Yaani mpaka ubembeleze watu wafanye kitu cha Mungu. Yaani maana yake nataka kusema kwamba ngozi imekuwa nyeusi si kwa maana ya tuli tunakula, lakini mazingira mbalimbali tunayopitia yenye mabonde, yenye madhaifu, yenye mapungufu yanatengeneza ngozi kuwa nyeusi. Si kwa maana ya ngozi tu, lakini kiukweli kichwa chako kina vitu. Siku moja mtu mmoja aliniambia, baba, mambo yangu ni zaidi ya kuku wa vifaranga. Yaani na mambo mengi kuliko kuku wa vifaranga. Unajua kuku wa vifaranga anashughulikiaga vifaranga kupata wadudu chini kule. Lazima chakula hapa, aende pale. Akasema hapa kichwa changu kina vitu kuliko nani ya vifaranga. Yaani kila saa, yani huwezi tulia, maana ikiita si mtu nasema Mungu wangu ni nini tena? Maana yani kuna hitaji likija halina jibu. Yaani ukiona tu simu kwa mfano ikapigwa tu ya shule, unaanza kuwaza nini inakuja. Lakini unajaribu kuwa mkali, lakini si kweli, maana naye ni haki yake. Sasa maana yake ni kwamba hiyo sasa moja tu ya shule. Sasa sembuse wakapiga kule nyumbani kwenu, huku unajua tuna matatizo ya 500,000. Unafanyaje hapo? Alafu maana yake kuna vitu kaza wa kaza. Yani kila ukijaribu kuangalia hivi, ili halina jibu, ili halina jibu, ili halina jibu. Lazima kuna kitu mahali unatitia, kwa sababu yani kuna namna tu unanyong'onyea, kwa sababu moyo hauna namna ya kujibu haya mambo. Kwa maana yake anasema ngozi yetu imekuwa nyeusi kwa sababu ya njaa. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, lakini nikasema mojawapo ya maagano yanaweza kurithiwa ni haya yafuatayo. Okay, kwanza tulisema moyo ndio unabeba vitu. Sasa kule kwenye Yeremia 31 mpaka 38 anasema kwamba nitaandika sheria kwenye moyo. Sasa wakati wa zamani sheria ilikuwa inakaa kwenye mawe, sasa naihamishia moyoni. Sasa jambo jipya ni kwamba sheria inahamishwa moyoni, inahamishwa kwenye mawe, kwenye jiwe, inahamia huku ndani. Jambo jipya Mungu anasema sasa naomba jambo jipya. Kwa maana yake Ezekiel anasema nitanyunyiza maji safi na nyinyi mtakuwa safi.
Alafu sema ndipo nitafanya moyo mpya ndani. Atafanya moyo mpya. Kuna vitu Mungu hafanyi mpaka ameurekebisha moyo au ameufanya upya. Moyo ukishafanywa upya ndipo Mungu anaweka vitu, kwa sababu anajua moyo ukiwa kama vile ulivyokuwa akaweka vitu vitatumika ndivyo sivyo. Sawa? Sasa kuna maagano kadhaa hapa ambayo anaweza karithiwa. Lakini kabla sijazungumza maagano yanayorithiwa, labda niseme neno hili. Moyo wa mtu una nguvu ya kuhifadhi kitu, kiwe ni cha ukweli au si cha ukweli, ili mradi umejiridhisha nacho. Sawa? Somo la moyo ni refu. Hapa tunaweza kuzungumza hata wiki tatu. Sasa anasema kwamba moyo wa mtu una uwezo wa kutunza kitu au ni cha ukweli au cha uongo, au chema au kibaya, ili mradi tu moyo umejiridhisha, moyo umejiridhisha kwamba hiki kitu ni sahihi. Moyo wa mtu unaweza kuhifadhi kitu ndani, unaweza ukakitunza, au kizuri au kibaya, kiwe ni sahihi sio sahihi, kiwe ni kweli ni uongo, ili mradi tu umejiridhisha nacho. Kwa nini moyo umejiridhisha? Kutokana na chanzo cha habari, kutokana na chanzo cha kupata taarifa hiyo, moyo unajiridhisha. Kama kwa mfano unaniamini mimi, nikileta habari yoyote unaipokea na unaitunza. Hujapeleleza ni mbaya au si mbaya, nzuri, unatunza tu. Lakini kumbuka kilichotunzwa kuna siku kitafanya kazi. Hakipo tu, kuna siku kitafanya kazi. Kwa hiyo moyo una sifa ya kutunza jambo, au ni jema si jema, ili mradi tu chanzo kilicholeta hiyo taarifa kinaaminika, ni chanzo cha kuaminika. Ndio maana unasikia wanasema tumepata taarifa japo si kwenye vyanzo sahihi au vile ambavyo ni rasmi sana, lakini tumepata. Kwa maana yake anasema kuna vyanzo sio rasmi. Sasa moyo unatakiwa upate habari kwenye vyanzo sahihi, lakini vyanzo vya uhakika, maana kuna vyanzo ambavyo si vya uhakika na vinaleta taarifa. Ndio maana Paulo akasema imani huja kwa kusikia, lakini kusikia kwenyewe ni kwa neno la Kristo. Maana pia kuna vyanzo vingine vinaleta habari. Kwa ina maana kwamba imani ya Mungu inajengwa lakini kupitia neno la Kristo. Nje ya hapo hiyo sio hiyo. Moyo unaweza ukakitunza kitu hata kama hicho chanzo sio sahihi, ili mradi amezungumza mtu aliyesema mimi ni mtumishi, hata naye ana uhakika nacho, lakini kwa sababu umemwaminia unashika, unaingiza, unatunza. Sasa kuna siku utaanza kutumia vinginevyo au sio sahihi, maana ulipata taarifa kwenye chanzo kisicho sahihi, lakini ukakiamini, alafu ukatunza kile kitu. Siku kwenye matumizi kinatumika, unakuta hakuna matunda, kwa sababu kinachotumika kufanya hilo jambo sio sahihi. Yesu asifiwe. Sasa niseme mambo machache. Anasema kwamba mojawapo ya maagano yanaweza kurithiwa ni yafuatayo. Moja au mojawapo, utajua Kiswahili utakavyoandika vizuri huko. Anasema mojawapo ya maagano yanaweza kurithiwa ni haya yafuatayo. Ina maana kuna maagano mengi, japo kuna maagano makubwa na kuna maagano mengine inawezekana kuwa madogo madogo. Moja ya maagano ambayo yanaweza karithiwa ni haya yafuatayo. Moja, agano la mauti. Liko agano linaitwa agano la mauti. Kile kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa 15, agano la mauti. Anasema kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita Halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Kwa liko agano la mauti. Sasa agano la mauti watu wanaliweka, yamkini sio rasmi au ni rasmi, lakini linawekwa. Unajua kuna vitu vingine viashiria tu inaonyesha hii ni agano fulani. Si kwamba watu wanajua wanachokifanya. Si watu wote wanafanya vitu fulani wakijua kabisa hapa tunaweka agano fulani, lakini kulingana na vitendo, kulingana na ibada, kulingana na ulichokifanya, tayari moja kwa moja wamejiingiza kwenye agano fulani. Maadamu vile vitu vimeainishwa kwamba agano fulani linaingizwa kwa sababu ya kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, hata kama watu hawajui, maadamu wamefanya moja ya vile vitu, moja kwa moja agano la mauti linapata nafasi ndani ya hao watu. Kwa liko agano la mauti, Biblia inasema wamesema sisi tumefanya agano na mauti, alafu anasema tumepatana na kuzimu. Hakuna mwanadamu mwenye akili nzuri anaweza kukaa mahali akaanza kusema mimi kuanzia leo napatana na kuzimu. Hayupo. Lakini mwanadamu ambaye anaweza kusema kuanzia leo sisi tunakubaliana na kifo, kwamba tunaweka agano na kifo, mauti. Kumbuka kuna kifo, kuna mauti. Sasa anasema mauti, maana anajua tu mauti ni mbaya, lakini kuna viashiria fulani. Moja, watu wanaenda kufanya ibada kwenye makaburi. Hii ni kuingia agano na kifo, mauti. Unaingia agano na mauti, au umefanya mwenyewe au lilifanyika na wanaokuhusu, hiyo imeshaingia hiyo. Na kumbuka agano likiwekwa uwekwa rasmi, alafu agano linakuwa lina sheria kulinda agano. Agano huwa lina sheria za kulilinda, lakini kumbuka kwenye agano kuna masharti ya kutimiza. Yako masharti. Ndio maana usiku uliapa, kama ulikuwa na akili sahihi, sikusema mimi fulani wa fulani naolewa na fulani. Kama ulikuwa na akili iliko sawa, yaani kabisa ulijua kwamba yale ambayo nayaapia hayo nitayatekeleza. Siku nilifahamu kwamba kumbe kudhamini ndoa ni shida, kudhamini mtoto ni kazi. Nilimwomba Mungu na sadaka nikafuta hicho kitu basi. Majua aise, ukithamini mtu si jambo la kudhamini tu, inabidi uwajibike fulani. Usipowajibika umevaa msalaba fulani. Nikajua Mungu, hao nilishadhamini imetosha. Na Mungu akakatia hapo hapo. Kwa maana yake nataka usema kwamba siku nilikula kiapo, alafu sikiliza, unakula mbele ya Mungu na kuna mashahidi. Ni ngumu kidogo. Japo unajua unaweza kufikiri ni mzaa fulani, lakini unapotengeneza hicho kitu maana yake umekubali kuwajibika. Usipokubali kuwajibika utawajibishwa. Si unanielewa? Yaani maana yake chochote ulichokiwekea agano, maana yake nyuma yake sasa uwe tayari kuwajibika, hata kama ni ngumu, inabidi uwajibike. Usipowajibika utawajibishwa. Yaani wewe usipowajibika tu utawajibishwa. Ndio maana nasema kwamba waliweka agano na mauti. Wameweka agano na mauti kwa sababu walienda kuanza kuongea na waliokufa, wakaanza kuomba msaada na kuweka nao patano kwamba sisi tukitaka kufanikiwa tutakuwa tunaleta damu za watu hapa. Siku tukitaka kufanikiwa tutaleta damu za wanyama. Siku tukitaka kufanikiwa tutafanya hiki na hiki. Wakaenda wakaweka maneno yao pale. Hawakujua wanachofanya, lakini kimsingi pale walijifunga. Sasa bahati mbaya hawakujifunga wenyewe. Watambikaji siku zote wakaenda kufanya matambiko yao, wana listi ya kizazi, wanakitaja pale. Kila mtu anatajwa jina, wanataja mpaka wajukuu, wanataja mpaka nani wa nani. Yaani makao na list pale. Lakini kumbuka hiki kitu, unapoenda kufanya ibada ya matambiko, umebeba vyakula, inawakilisha mazao. Umebeba maziwa, inawakilisha wanyama. Umebeba damu, inawakilisha jambo fulani. Umebeba fedha, imewakilisha fedha. Yaani kila kitu unachopeleka pale kimewakilishwa na kiko kwenye agano. Na ili kipatikane lazima ufate.
Sheria itachukua mkondo wake. Anasema kwamba na masharti yatazingatiwa. Kwa maana yake ni kwamba kila ulichokipeleka pale kinafahamika, kiko kwenye listi pale. Ili kipatikane ni vizuri mkakumbuka mlivyokubaliana. Ukikiuka iko adhabu. Kwenye agano kuna adhabu. Anasema ndipo alivyolivunja tena agano la Bwana, na Mungu naye akaachilia hukumu. Walipovunja agano, Mungu aliachilia hasira yake. Kwa maana yake kwenye agano kuna adhabu. Kumbuka nimesema kwenye agano kuna sheria ya kulinda agano, lakini kwenye agano kuna masharti ya kutimiza. Usipotimiza masharti iko adhabu. Kitu kinaitwa adhabu kinatengeneza mateso. Mateso yanasababisha kuishi nje ya kile kilichokusudiwa. Unaishi nje ya uhuru wako, unaishi maisha kandamizi ambayo si kile kiwango. Ndio maana mtu akishakaa gerezani hawezi kupanga ratiba yake, anapangwa ratiba na gereza. Ushakuwa kwenye jambo fulani la tamko fulani, tayari una maamuzi yako. Maamuzi wanaamua wengine, penda usipende, maadamu mshajiingiza basi wengine ndo wanachukua maamuzi sasa. Kwa hiyo kuna agano la mauti, lakini Mungu akanyamaza kimya, akawaacha wakaweka agano kabisa. Baadaye akaachilia jambo fulani. Sema akaachilia jambo fulani. Mtu mmoja akasema Mungu aliachilia wakasamasoliti wote, hata wale ambao kuwepo siku hiyo. Anasema mstari ule wa 16, kwa ajili ya Bwana Mungu asema hivi. Ye Mungu alikaa kimya akaangalia kinachoendelea. Mahali popote panapowekwa agano, Mungu anakuja kushuhudia ni agano lipi, naye ana noti mahali. Na unajua Mungu lazima ahifadhi vitu vizuri, kwa sababu mwanadamu ni mtu anaweza akakanusha jambo. Lazima Mungu ahifadhi vizuri, kwa sababu ndio maana Mungu ameweka ardhi kama shahidi wake, na ameweka mbingu. Mbingu inamwandikia Mungu vitu na ardhi inamwandikia Mungu vitu. Maana Mungu akikwambia utunze wewe mwenyewe, unaweza ukakosea alafu ukachoma ile karatasi. Ametunza kwenye ardhi, ametunza kwenye mbingu. Kwa hiyo mbingu zimetunza. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo kwamba nakuwekea mbele yako hiki na hiki na hiki. Yaani maana yake usipotekeleza, mshahidi ni mbingu na ardhi. Akiambia mbingu silete mvua, hainyeshi. Kwa hiyo ameweka pale. Siku nyie hamkumbuki, ardhi inakumbuka. Siku nyie mmesahau, mbingu zinakumbuka. Pale zina mafaili zinatunza pale. Kila ofisi na kabati lake la mafaili, si kweli? Ardhi na mafaili yake na wewe imetunza. Mbingu zina mafaili yake zimetunza. Siku nyie wanadamu mnataka kukiuka jambo fulani, au kwa kusahau au hamjui kabisa, mbingu zinakataa. Zinasema kwa mujibu wa sheria fulani ya andiko fulani, hilo haliruhusiwi. Kulingana na makosa fulani yaliyofanyika, hawa watu wa aina hiyo hauruhusiwi na kuwa na jambo fulani, maana hawajawahi kusaisha. Kwa maana yake sasa Mungu anasema alikaa kimya, lakini baadaye akaachia jiwe likaja likawasamasoli, yani maana yake likaja likawapitia pale, likawakanyaga lile jiwe. Kwa anasema kwamba 16 mpaka 19, nafikiri tutaishia hapo kwa leo. Anasema tazama, anaweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, ili jiwe hatimaye ndio Yesu mwenyewe. Jiwe lilojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yaani umejaribiwa mara kadha wa kadha, ikaonekana hamna shida. Yeye aaminie hatafanya haraka. Ukiona kuna kitu unataka kufanya lakini kinakupa kiwewe, tafakari vizuri. Ukiona kuna mtu anakuharakisha, achana naye. Mambo ya Mungu mara nyingine yanahitaji haraka, yanahitaji utulivu, yanahitaji kutulia ili uweke sawa sawa. Maana ukienda haraka kuja kubomoa ni gharama kubwa sana. Anasema mstari wa 17, nami nitafanya hukumu kuwa ndo kanuni na haki kuwa ndo timazi. Unajua timazi ni kile kitu kinateremshwa na ukuta, kuangalia ukuta umenyooka pala au hujanyooka. Ukiona engineer anakuambia hebu bomoa hapo mpaka hapo, alafu gharama ni yako si yake.
Yeye anachopima ni kuangalia tu. Hii nyumba imewekwa sawa, anaweka kobiro, siku hizo anaita si kobiro hiyo sasa anacheki pale. Kinachuka na ukuta. Unaweza kukuta ukuta mzima unatolewa. Hapo kuna nondo, kuna sementi, kuna tofali, kuna fundi, si kuna nini, hiyo ni gharama yako. Siku unajenga ulipewa ramani, ustahili kujenga kwa ramani. Umejenga nchi ya ramani, hapa vunja hapa. Ili Mungu mimi niwepo, vunja hapa. Usipovunja sitakuwepo. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema na nguvu ya mawe, anasema na mvua ya mawe italichukulia mbali hilo kimbilio lenu. Anasema kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarigisha mahali pa kujisitiri. Yani alafu anasema 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliokupatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lilifurikalo litakapopita ndipo ninyi mtakanyagwa nalo. Mlijiwekea kitu cha kuja kujiua baadaye ninyi wenyewe. Yaani mmeweka kitu baadaye kitawaua wenyewe. Watu walifikiri kabisa kwamba kutunza kitofu kwenye kaburi la babu ni kitu sahihi. Sasa hivi vizazi vinateseka kwa sababu watu waliofikiri kwamba ni msaada. Lakini nyakati fulani watu walienda kuchukua mifupa wakajengea vinyumba na mafuvu wakaweka pale, wakafikiri ni ibada ya ulinzi juu ya vizazi vyao. Nyakati zilizoenda mbele vita imekuwa kali. Si kali tu, watu wanakufa kila wakati, vifo havina maelezo. Kwa nini? Kwa sababu watu wenyewe walienda kukubaliana na mauti. Walikubaliana na mauti. Watu walienda kuchukua mifupa ya watu, wakaenda kutunza mahali na wanafanyia ibada. Si ibada tu, wanasema ile kusema, wanakubaliana, wanaweka kitu wanaita maridhiano, wanaweka makubaliano. Sasa vizazi vijavyo, mtu amezaliwa mjini, amekulia mjini, hajui chochote, lakini anapata shida kwa sababu mfumo ulikushawekwa. Tuko sawa eh? Kwa anasema hilo agano waliloliweka watakanyagwa nalo. Yaani ni kama walijiweka kitu cha kuuaua wenyewe. Lakini mstari wa 19 anasema 19, kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi wakati wa utoto, baada ya asubuhi, wakati wa mchana kwa maana ya ujana. Anasema wakati wa usiku kwa maana wakati wa uzee. Na kuifahamu habari hii kutakuwa kitisho tu, hakuna chema. Kila kitu hapa ni hofu na mauti na mashaka. Kila aina umri ni vita. Hakuna umri ambao mtu anaishi anasema yeye kweli sasa. Unajua mtu anajaribu kufikiri uzee, lakini pia anajaribu kufikiri madhila anayopitia. Hakuna uzee mbaya kama una mahitaji unayotaka, ni ngumu sana. Alafu unaanza kutegemea mtu. Fedha mfuko wa mtu mwingine ni shida sana kuipangia budget. Si unanielewa? Unajua hata kama ni ule mtoto uliomzaa saizi ana familia yake, huwezi mpangia budget. Atatoa kinachowezekana, si kweli? Kitakachopatikana. Yaani huwezi kumpa budget kabisa kwamba ni moja ni mbili tatu akafanya kila kitu. Ana mambo yake. Huwezi kumlazimisha, atafanya kinachowezekana. Na nyakati zingine inashindikana, maana na yeye kuna vitu vimeingia hapo katikati. Sasa hii ni nini sasa? Kwa sababu kuna vitu hapa anasema lilipita asubuhi. Yaani maana yake asubuhi baada ya asubuhi ni kwamba asubuhi ya leo lilipita, kesho asubuhi litapita. Yaani kila siku asubuhi linapita. Alafu anasema mchana linapita leo, kesho mchana linapita. Anasema usiku tena linapita, alafu usiku wa kesho litapita tena. Kwa kila siku linapita, na likipita ni kitisho. Unajua kuna vitu vikipita kipindi fulani, mtu anaanza kuwaza jinsi usiku unakuja na mateso anayopitia usiku. Anajaribu kufikiri kwa nini mchana usiendelee kuwepo. Sasa si mambo ya usiku tu, lakini unajaribu kufikiri hivi imekuwa tena lile jambo bado likoje, maana bado halina jibu, bado halina jawabu, bado ni mateso, Bado ni changamoto. Kwa hiyo yani kwamba hilo jambo, yani kama vile unaweza ukakaa ukafikiri kama unaota, lakini kumbe ndo hupo hujaota, ndo halisi. Liko pale pale, halijajitatua. Anasema mchana, asubuhi, jioni. Maana yake ni kwamba kila wakati linapita. Anasema alafu hilo agano walilotengeneza wenyewe watakanyagwa nalo wenyewe. Yaani vile vitu watu walivyovitengeneza kama walifanya matambiko yao. Kwa mfano nyewe mlifanya matambiko ya kwenu, mimi hayanihusu, yanawakanyaga ninyi wenyewe. Ndio maana siku fulani wakati naombea mtu akaniambia, kwa nini tusikupige kwanza, maana tunaona anatusumbua. Akasema, lakini kumbe wewe sio kwetu. Tunashughulika na mtu wetu. Yaani ule nayemwambia ndo anashughulika naye kwa sababu ndo aliweka mapatano. Mimi hainihusu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vile vitu walivyofanya watu kipindi fulani, yani shida yake ni kwamba vinakula mpaka kizazi chao. Kwa hiyo jiwe alilolitegesha mahali mlimani sasa limeteremka, linaviringa kwenye kizazi baada ya kizazi, linakanyaga na kuponda ponda kizazi baada ya kizazi. Sasa maana yake mpaka ifikie mahali mtu mmoja apate neema, akae mbele za Mungu, alafu Mungu aachilie nyundo ipasue vipande vipande. Yesu maana anasema neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa maana yake anasema lakini si kulitumia tu. Sasa mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenzake, unaomba mpaka leo kiasi cha kwenda kuchukua tu. Nikasema hii ni tatizo. Biblia imesema dumuni sana katika kuomba, ombini bila kukoma. Yeye anasema semaje kwamba hata leo tena ni kuchukua tu. Nikaona yeye ametafsiri Biblia tofauti. Kwa maana yake anasema kwamba hilo ni moja tu ya agano ambalo liko, ambalo watu wameweka. Yesu asifiwe. Okay, basi Mungu akubariki. Naomba tusimame. Yako maagano zaidi ya 6 hivi. Naomba tusimame. Tusimame, una sadaka shika. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe
Uwe nami.
Watengeneze maana sauti yangu sasa.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
peke yangu sitaweza, uwepo uwe nami, uwepo wako
uwe nami,